Tuangazie taarifa za michezo. Mashindano ya mwisho ya Shell Autocross yamekamilika katika eneo la Athi, yakivutia madereva chipukizi na wakongwe katika pambano lililojaa ushindani mkali na mbinu za kiufundi. Kampuni hiyo ya mafuta NPSP imesifu uhodari wa washiriki, huku matokeo yakionyesha vipaji vipya na ubabe wa madereva wakongwe katika makundi mbalimbali. Mwaluse Meshak anaarifu.
Katika matokeo ya juu, Amani Ganatra na Msoma Ramani wa timu ya Modasar Chaudhry waliongoza daraja la forward kwa muda wa dakika 9 sekunde 4 wakifuatiwa na Sahib Omar na Isa Amwari. Katika makundi ya vijana, Sin Njumbi, Muzakir Mohamed na Cheche Ababu waliibuka vinara katika Alpha, Beta na Cadet Junior Buggy, huku ushindani mkali ukitawala.
It was amazing. The timings were good. I think we've also won the day as well for Autocross. So now we're on to Autocross Plus.
I'm feeling good. The heat, it was not so okay, but because the mounting came out, I was unable to enter gear 2, but we finished, so that's a good result. Yeah.
Kipute cha usiku, Ganatra na Chaudhry tena walidhihirisha ubabe wao kwa kuweka muda bora wa dakika 3 na sekunde 23, huku Ian Duncan na Suleimani Munywa waking'ara katika madaraja yao.
For me, it was a learning experience. I've never rolled in a rally car before. But you get a sense of comfort when you notice that after you roll, you're still safe, not a single injury. You can see there's a bit of damage on the car, but the car is still fine.
We've had a lot of ups and downs as a team. As you can see, we are working tirelessly, and the team is even has long nights to make sure the car is prepared. So.
Kwa sasa raundi ya mwisho ya mashindano ya Shell Autocross yamekamilika. Mashindano haya yameshuhudia matukio ya kuvutia huku madereva chipukizi na wakongwe wakishindana kwenye barabara zenye changamoto kubwa.
I'm a bit unhappy, but I know we'll fix it up for the next one.
This was the 7th round of the championship this year. We have changed the format a little bit of autocross and brought rallying into this. For today we had 27 kilometers and 5 kilometers. So that is what the event was. Yeah.
Akizungumza baada ya kukamilika kwa mashindano hayo, meneja wa mauzo kwenye kampuni hii Yvonne Samantha amewasifia washirika kwa uhodari wao na kujituma msimu mzima, akisema kampuni hiyo inaendelea kuyawezesha makundi ya motorsports nchini.
Under the umbrella of Motorsports Kenya, we had the raid and we had a few rallies, what we call them as mini classics. Next year we have a full calendar. So we have, I think, eight rounds of karting.
You've done it again. I mean, you've demonstrated that this was no flash in the pan. This is part of a big vision, and the vision is coming together. Congratulations to every single entry.
Mashindano haya yametabiri msimu ujao kuwa na ushindani mkali zaidi, madereva wakilenga kuendeleza mafanikio yao ya raundi ya 7. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.